Anahitaji watu watatu. Chief Justice awe wake, Chairman wa IEBC awe wake, na Raila Amolo Odinga.
Sawa bana hapo.
Ukikuwa na hawa utapigiwa kura, wataenda mahakamani, Chief Justice ataamua. Wakileta fujo watu wa kuandamana ni Raila Amolo Odinga na yuko ndani ya serikali, nani atasumbua Kenya? Asante sana. Kwa majina mimi ni Matano. Tunaongelea mada ya kuhusu safari ya Raila Amolo Odinga, safari ya William Ruto. Najua Raila ni ndio kiongozi wa serikali hii sere maneno. Kwa hivyo yuko kwa mdomo sana. Kwa hivyo nataka niseme hivi Mr. Speaker. Mimi kabla sijaanza maneno mzuri, nataka nishukuru mzee wangu wa Mlima hapa, ameongea ile kitu ya maana. Na kwa sababu yeye amepeana kama mawaidha kwa vijana wajipe shughuli. Na wale ambao wanaungu wanasema Wakikuyu wati matajiri, huyu mzee anaraukanga kila siku akijipa shughuli. Yeye anajua utajiri wake hawezi, hauko questionable kama wale wengine. Yeye anajijua mahali anapata unga yake. Kuna masikini wa koko. Si hatudanganyi, wako wakina John Mukari ya meno imeng'ongwa tangu 22 mpaka sasa hii, 2022 mpaka sasa hii haija. Kwa hivyo mimi naenda kwa mada nikisema ya kwamba mimi nasema hivi, William Ruto safari yake kwenda mlimani sio lazima awe na wasiwasi, kwa sababu hii 2027 hatuendi tafuta kura, tunaenda kuconfirm kwamba sisi tuko kwa serikali. Si ati tunapiga kura, hapana, ni confirmation kwamba mimi ndio kiongozi na ni lazima nirudie maneno. Kwa hivyo nataka niseme hivi, William Ruto sio na wasiwasi hao watu wa mlima, na hii pesa yao kidogo wako nayo isikutishe. Hao wameiba. Mr. Speaker, naomba kidogo kama nitateleza. Hawa watu wamekuwa kwa uongozi. Kenyatta amepiga 15 years. Kibaki amepiga miaka 10. Uhuru amepiga miaka 10. Kwa hivyo Mr. Speaker, hawa watu wamekuwa wakiiba pesa Kenya. Wamefurusha hata sisi Wagiriama wametufurusha hapo kando kando ya poti hiyo, wametupeleka kando kabisa, wametupeleka Ganze. Hati haya beach plot zote ni za Wakikuyu zote hizo. Hati Mkikuyu anaoni beach plot cost. Sasa alipata lini hiyo maneno? Hata
Likoni ni ya Morio.
Waitiki sini Waitiki amechukua Likoni yote, hati ni yake. Mr. Speaker, mambo mengine tusiwapie ati ni wafanyi kazi sana, hapana. Kwa hivyo hawa watu
Nikiongea vile nani Mheshimiwa Matano anaongea. Kwa nini Matano amepewa nafasi usiku? Matano ni endangered species, tunamuelewa. Ni Mgiriama mmoja katika watu karibu 300 hapa. Kuna na ndio anamwangaza kidogo. Na tumekaa naye hapa, yeye ni mtoto wetu. Ataka ajue kwamba anaelewe. Kuna tofauti ya mwananchi na mwenye nchi. Sisi watu wa mlima ndio wenye nchi. Yeye ni mwananchi. Ni asikize vile tunasema, tunafaa kuone everything, hata shambani kwake nyumbani tunaweza chukua. Because Mr. Speaker, what happens to own a property here in Kenya ni uwe na pesa na uwe na title deed na uwe na validity. We validate everything. We have the money, we have the title, we buy. Tunanyang'anya nani? Sasa nikulea Matano mahali amekaa, nimpe pesa, anipe title yake, nimemwibia.
Kwanza tulimhamisha
Na tunamhamisha Mr. Speaker, hata Kaloleni ni kuzuri, tutampeleka kule Ganze. Wacha nikwambie Mr. Speaker, ni vizuri tutampeleka kule Ganze sababu ya pesa.
Haya. Mr. Speaker, ongea vizuri sana. Mule ameongea vizuri sana, na ile kitu ya kushangaza Mule atuambie. Hatumondi kurauka kwenda kibaruani, amekaa na anang'ara. Atuambie pia yeye maneno amepata wapi, maneno ya kukaa bure bila kazi na iko sawa. Kwa hivyo Mr. Speaker, Mule akiongea ajue tukaweza kufanya lifestyle audit yako, hiyo pesa yako iko questionable pia. Kwa hiyo Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Mimi naendelea nikisema hivi Mr. Speaker. Wakikuyu wamekuwa wakipanda kahawa kwao ni sawa. Lakini ile kitu ya kushangaza, kila mwaka tangu Kenyatta Tangu Kibaki, tangu Uhuru, ati kuna kitu inaitwa bonus wanapewa. Ati hao wamepanda vizuri wanapewa pesa. Na hiyo pesa si ati inatoka kwa ile mazao, wanapewa kutoka budget ya Kenya, wanatengewa 15 billion, 20 billion wanapewa kikula. Sasa kama mtu amekuwa akipewa 20 billion kwa miaka 15 kipindi ya Kenyatta, unatarajia sehemu shindane? Amekuwa akipewa 10 billion, 15 billion kwa miaka ya Kibaki, unatarajia sehemu shindane naye? Malizia nikisema hivi Mr. Speaker, William Ruto asiwe na wasiwasi. Wenda mlima kwa sababu ni Kenya. Na ulishikia Biblia ukasema wewe ndio rais wa Kenya na utatembea Kenya mzima bila wasiwasi. Kwa hivyo hii mambo kidogo hii ati mlima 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 hii sikutishe. Wao kama wako sawa wajipange kivyao, tukutane kwa debe. Wamekuwa wakitumia Raila Amolo Odinga na watu wengine vibaya, sasa hii ni wakati wao. Na juzi niliwaambia Mr. Speaker hapa, Ruto anahitaji watu watatu. Chief Justice awe wake, Chairman wa IEBC awe wake, na Raila Amolo Odinga.
Sawa bana hapo.
Ukikuwa na hawa utapigiwa kura, wataenda mahakamani, Chief Justice ataamua. Wakileta fujo watu wa kuandamana ni Raila Amolo Odinga na yuko ndani ya serikali, nani atasumbua Kenya? Kwa hiyo Mr. Speaker, waache kusumbua William Ruto. Hii mnaletewa tena ni kidogo tu. Na nataka niwaambie Mr. Speaker ile kitu ya maana. 2027 mdhubutu msimpigie William Ruto kura, na ndio Ruto ataangalia hesabu zimetoka ngapi mlimani, alafu akalie kiti, ndio tutawakujia vizuri. Ruto akishinda bila kura ya mlio, Mr. Speaker, watu wanaenda msituni, tunatoa pia tuwaregesha ganze, sisi tuende huko. Asante sana.